Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania ambaye ni Waziri wa Nishati Doto Biteko ametoa maelekezo kwa shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO kuchukua hatua kwa mashirika pamoja na watu ambao wanadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 7 mkoani Arusha ambazo ni malimbikizo ya madeni ya bili. Dr. Biteko ametoa kauli hiyo wakati alipotembelea mradi wa ujenzi wa njia kuu ya umeme wenye msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida mpaka Namanga kuelekea Kenya na kituo cha kupoza umeme cha Lemuguruk kilichopo mkoani Arusha.
Hataonekana yule aliyeiba waya kwenye transformer, ataonekana TANESCO. Na TANESCO atakapochukua hatua, watasema TANESCO anaonea mtu. Nataka niwaombe wale wanaodhani kwamba serikali itasimama hapa kulalamika juu ya watu wanaohujumu miundombinu, hilo jambo limepitwa na wakati, ni jambo la muda mfupi sana. Tutaendesha msako, tunawafahamu wale ambao watatupa taarifa, wale wachache tuliowapata watatupa taarifa kuwapata wengine, na tutakapowapata sheria zitachukua mkondo wake. Hatuwezi kuwapeleka Watanzania kwenye giza kwa sababu ya tamaa ya watu wachache wanaotaka fedha ya haraka huku wakihujumu miundombinu yetu. Hili ninalisema Arusha, ninalisema mahali pengine, ninalisema ili watu wa Arusha tulinde miundombinu hii iliyojengwa. Substation hii iliyojengwa kwa mabilioni ya pesa, katokea kajamaa kamoja mahali fulani kwa njaa zake, kwa tamaa zake kaharibu, halafu wote tukose umeme. Mwisho wa siku tunaonekana wote hatuna maana. Hili tutalisimamia. Na TANESCO kwenye habari ya kulinda mazingira, kwenye habari ya kulinda miundombinu yenu, msibaki kwenye siti ya kusubiri, ninyi muwe mbele. Shirikianeni na Wizara ya Mazingira, shirikianeni na NEMC, wote kwa pamoja tusimamie mazingira ya nchi hii, tusimamie miundombinu. Na la tatu ambalo ni changamoto kwa TANESCO ni madeni. Hapa Arusha TANESCO anadai bilioni 7.7 ziko kwa watu. TANESCO, nazungumza Arusha peke yake, TANESCO anadai wateja wake 7.7 billion shillings. Wanaodaiwa mara nyingi si wananchi wadogo wadogo hawa. Wananchi wadogo wadogo hawa, nimeangalia kwenye ile hesabu, hela wanayodaiwa haizidi milioni 200. Lakini taasisi za serikali na wawekezaji wanaojiita wawekezaji wakubwa, ukiwakatia umeme wanakuambia unanikatia umeme, unaua ajira. Wepesi kwenye kujificha kwenye ajira, wepesi kujificha kwenye kulipa kodi. Umeme ukikata, hawa wa kwanza kumlaumu TANESCO, hatuletee umeme. TANESCO sio chuma ulete. TANESCO anahitaji fedha, fedha hiyo aipate awekeze, hiyo akiwekeza awapatie umeme wa Tanzania. Kabla ya kumlaumu kicheche kukamata kuku wako, umlaumu kwanza kuku kwenda kichakani aliko kicheche. TANESCO kutokuwapa umeme watu, tuwalaumu wanaotukwamisha kwenye haya mambo matatu niliyoyataja, ya kimazingira, ya uhujumu wa miundombinu na madeni yasiyolipwa. Na kwa hili TANESCO, kata umeme kwa mtu yoyote unayemdai, ili mradi unamdai kwa haki. Na nitoe wito kwa yeyote anayedaiwa wa kimo chochote, wa size yoyote, kalipe deni tupate hela ya kuwahudumia Watanzania. Hakuna cha bure, cha bure hakipo. Hata Mungu alivyotaka kumsaidia Musa kuvuka bahari ya Shamu, hakumwambia Musa hii hapa bahari na igawanya pita. Alimwambia kwanza, una nini wewe mkononi? Akasema, Mungu, sina chochote mfukoni, sina mtumbwi, sina meli, ila nina kitu kimoja, nina fimbo mkononi. Mungu akaanzia kwenye kila alichonacho mkononi, akamwambia una fimbo, haya piga bahari, bahari ikagawanyika. TANESCO ile atupelekee mkononi, atupelekee umeme. Swali la kwanza, una nini? Ukimuuliza TANESCO anakuambia waziri, nina hela kidogo na madeni mengi. Haiwezekani, haiwezekani. Tuisaidie hii taasisi iweze kukua, iwapelekee umeme wa Tanzania. Ndugu zangu, changamoto ya umeme tutaimaliza kwa sababu serikali imetoa fedha nyingi. Ninafurahi kuwajulisha chanzo chetu cha umeme ambacho tunakitegemea kwa wivu mkubwa, bwawa la Mwalimu Nyerere, imeshafikia asilimia 94. Jana nilikuwa na mkandarasi Dar es Salaam, ameniambia ameshafunga mashine mbili, tunaanza kutest. Mungu atusaidie, sitaki kuahidi hapa, maana naweza kuahidi testing inaweza ukasema kesho ka testi kabadilika, wakasema ulikuwa Arusha.
Na mambo mawili jamani hayadanganyi, teknolojia. Wala hawatasema, watacheza ka clip ka hotuba ya leo.
Kwa niaba yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, nimkaribishe Engineer Peter Kigadye aweze kututolea taarifa ya mradi. Karibu Engineer Kigadye.
Kuhusu utekelezaji wa mradi, hapa tulipo kwa sasa, mradi huu umetekelezwa kwa awamu, kwa vipande vipande, kwa kutokea pale Singida mpaka tunapofika hapa Arusha tulipo, kuna kituo cha kwanza, alafu tunaendelea tena mpaka pale mpakani Namanga. Kati ya vipande hivyo ni kama ifuatavyo. Tulikuwa na kipande cha kwanza kutoka Singida hadi na Babati chenye urefu wa kilomita 150. Hiki kilianza kujengwa mwezi Machi 2017 na kilikamilika mwezi Machi 2021 kwa 100%. Kipande cha pili kitoka Babati mpaka hapa tulipo Arusha kwenye kituo cha Lemuguru ambapo kilijengwa kuanzia mwezi Juni 2017 na ilipofika Machi 2021 kilikuwa kimekamilika kwa 100%, kijengwa na mkandarasi Bogis kutoka Ufaransa. Kile kipande cha kwanza kilijengwa na mkandarasi Kalpataru kutoka India. Kipande cha tatu ambacho kimeanzia hapa tulipo mpaka Namanga chenye urefu wa kilomita 114.3 kilianza kujengwa mwishoni mwa mwezi Machi 2017 na utekelezaji wake umeendelea kukamilishwa mpaka sasa tumefika 96%. Tuna matarajio makubwa ya kuweza kukamilisha itakapofika mwishoni mwa mwaka huu mwezi Disemba. Kipande kingine ambacho kinahusu sasa kituo hichi ambacho tuko hapa cha Lemuguru na chenyewe kimejengwa na mkandarasi Energo Invest and EMC, ni consortium hii ambao wamejenga pia kipande cha line kutoka hapa mpaka kule mpakani chenye kilomita 114. Kituo hiki cha kupoza umeme chenyewe kilianza ujenzi mwisho wa mwezi Machi pia 2018 na mpaka sasa tumefikia 98.7%, na ni matarajio yetu pia kituo hichi kitakuwa kimekamilisha kwa ajili ya kuwashwa itakapofika mwishoni mwa mwezi huu. Katika mradi huu pia tulikuwa na sehemu ya umeme vijijini na kipande hichi kilijengwa kuanzia mwezi Februari 2019 na ilipofika Julai mwaka huu tuliweza kukamilisha ujenzi wake kwa 100%. Lakini pia katika mradi huu tulikuwa tunasimamia utekelezaji, ujenzi na utekelezaji wa kituo cha Dodoma pamoja na Singida ambacho ni kama hiki cha msongo wa kilovoti 400 pamoja na 220 mpaka 33, na vituo hivi vimeshakamilika. Vilianza kujengwa 2018 na ilipofika mwezi Juni mwaka 2021 tulikuwa tumeshakamilisha kwa 100% na kwa sasa viko operational. Kwa hiyo vipande vyote hivi sita ukiviunganisha kwa jumla tumeweza kufikisha 99%, na ndio maana tunasema mwishoni mwa mwaka huu basi tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa kituo hiki pamoja na njia za kusafirisha umeme. Kwa hiyo umeme utaweza kuflow kwa upande wa kilovoti 400 kutoka Dodoma, Singida mpaka hapa tutakapokuwepo, inshallah Mungu akijalia kuanzia mwakani.
Vidogo na vya kati kwenye maeneo mengi. Na watu wetu wanapokuwa na ajira, wanapokuwa na uzalishaji, utulivu unakuwa mkubwa. Gharama zingine za ulinzi na usalama zinapungua na maendeleo yanakwenda mbele na mapato ya nchi yanazidi kuwa makubwa. Lakini ukienda kwenye huduma za jamii ndiko ambako tunaanza kuunganisha umeme kwenye mashule, visima vya maji, zahanati na mahospitali. Kwa hili nalo kwa maana ya Wizara ya Nishati kuna mambo makubwa yamefanyika. Sisi tukuahidi kwamba tutaendelea kuenzi kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa unaoifanya wewe, kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wakati wote tutawajibika kwa nafasi zetu kwa ajili ya kuwaletea Watanzania utulivu na maendeleo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.